Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 8, Yesu anasema, na huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu atakapokuja atawathibitishia juu ya dhambi, haki na hukumu. Dhambi, haki na hukumu. Na neno letu linasema haki ichipue, si ndio? Lakini maneno hayo hayo Yesu ameyasema kwa namna nyingine. Yesu anasema mimi ni njia, kweli na uzima, si ndio? Kwa hiyo kuna vitu, njia ni constant, yani njia ipo, kuipita ni maamuzi yako wewe. Si hapa ukitaka kwenda sijui Rwanda, njia si ipo hiyo, lakini kwenda Rwanda ni uamuzi. Kwa hiyo Yesu kama njia ni constant, yoyote anayetaka yupo, yoyote anayetaka kupita hiyo njia ya Yesu yupo. Lakini kweli ndio mtihani ulipo, kweli ndio mtihani ulipo, kweli ndio inatupa uzima wa milele. Dhambi, Biblia imesema sote tuna dhambi. Tukisema hatuna dhambi, kweli haimo. Kwa hiyo dhambi ni jambo lipo, lakini haki ndio inayoleta nini? Hukumu. Kwa hiyo haya maneno mawili, kweli na haki, vinaenda pamoja. Kweli na haki vinaenda. Naona nimeongea maneno hamuyataki, si ndio? Naona kweli hamuitaki na haki hamuita. Unajua baba mkwe anatangaza kuoa, lakini kwa vile baba mkwe ni mkweli sana, anaweza asipate mke. Hawa bwana baba mkwe lazima uwadanganye. Ndio iliyo kweli. Mwanamke anakuona unakula makande, lakini ukimwambia anakula inaitwa nini ile hoteli yenu 101 sijui au Choma Zone ndio ninapokula, anaamini, na wakati we mwenyewe unakula makande. Sasa hawa bila kuwadanganya, na hili sio kosa lao, ni kwa sababu neno la kwanza kwenye Biblia la uongo waliambiwa hawa, si ndio? Shetani alisema ati, alimwambia nani? Mpaka leo mwanamume ukimwambia ukweli mwanamke umpate. Sasa Yesu ndio mwanaume, unajua, na Yesu anataka kutuambia ukweli ili atupa. Unajua, ngoja niwaambie siri moja. Mungu kwa kumtoa Yesu msalabani ametutolea posa. Ametutolea nini? Posa. Amemposea mwanae mke. Lakini ukiposwa hujaolewa. Ukiposwa hujafanya nini? Maana wakati wa posa ni wakati wa kujilinda, ni wakati wa kujitunza. Mzee hapa amesema kuna viungo vya siri, lakini hilo neno halipo. Hakuna viungo vya nini? Kuna private parts. Kiungo cha siri na private part ni vitu viwili tofauti. Kiungo cha siri hakionyeshwi onyeshwi. Hakionyeshwi siri haitajwi kwa watu wengi. Si ndio maana yake? Sasa jichunguze we mwenyewe, una viungo vya siri au una private part? Ni we mwenyewe. Utajua mwenyewe. Utajua we mwenyewe. Lakini sasa turudi kwenye somo letu. Mungu wakati ameumba duniani, ameumba dunia, akatengeneza bustani ya Edeni, alikuwa na utaratibu wa kumtembelea Adamu kila wakati wa jua kupunga. Anamtembelea Adamu, anapiga story naye, mmeshindaje, imekuwaje leo hapa, namna gani, wanamueleza shida zake zao, anawaambia anataka nini kutoka kwao. Siku inaisha, inaenda hivyo. Ndio mpango wa Mungu kwamba kila wakati awe anamtembelea Adamu ili wazungumze, ili waelezane, ili apewe majukumu ya kufanya yule Adamu na nani? Na Mungu. Adamu akaharibu. Adamu alivyoharibu, wakaja Musa, ikaenda mrorongo mrefu mpaka mwisho Mungu akaamua amlete Yesu. Yesu ni yule yule Mungu ameamua kuishi na wanadamu. Ameamua kuishi ili azungumze nao kila siku kwamba Bwana, mimi nataka mfanye hivi, hivi msifanye, na nyie niambieni ya kwenu mnataka nini. Wakaishi hivyo. Lakini wanadamu pia wakakaa, akasema huyu Yesu ana kiherehere.
Tumuondoe. Unajua kwa nini wanadamu walimuondoa Yesu? Kwa sababu Yesu hakuwa mwanadamu kama wao. Unajua kuna mtu mmoja jana hapa akasema ana majina mawili, si ndio? Na hata mimi nina majina mawili. Mnavoniona hapa mimi niliyevaa hii suti yangu naitwa Paulo Mweta. Lakini ndani yangu kuna mtu mwingine anaitwa Yohana. Anaitwa Yohana. Mimi tuko wawili, na mara nyingi katika hao wawili tulioko tunagombana kila siku. Mimi na mimi, mimi na mimi. Sasa huu ugomvi ndio utakaonipa haki au ndio utakaonikosesha haki? Ugomvi wa mimi. Kuna yule ambaye wakati wa bustani ya Eden alikuwa anatembelewa na Mungu, yuko ndani. Lakini yule aliyekuwa anatunza bustani, yule aliyeharibu ndio mimi niliyevaa suti. Kwa hiyo ni watu wawili nini? Tofauti. Kuna yule aliyekuwa anakula na Yesu, anaenda kwenye mikutano, anapewa samaki wawili sijui na mikate mingapi, ndio huyo aliyevaa suti. Kuna yule aliyekuwa anapewa Yesu kama neno, kama chakula cha uzima, ndio yule yuko ndani. Umenielewa? Sasa hawa wawili hawafanani, kwa sababu mmoja asili yake ndio yule aliyeumbwa kwa udongo, akapuliziwa pumzi ya nani? Ya Mungu. Na wa pili ni yule aliyezaliwa kwa Roho, ile siku niliyekubali kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, akazaliwa mtu mwingine. Sasa mzee mkwe wangu anasema nyie ni Wakristo. Mimi nakataa. Nyie sio Wakristo. Au mnanipinga? Nyie ni Wakristo. Maana Wakristo wengi tabia yao ni Ukristo kwa kuzaliwa. Si ndio? Baba yangu ni Mkatoliki, mama yangu ni Mluteri, baba yangu ni Mkristo. Si ndio tunavyoenda? Ukristo hauko hivyo. Ukristo ni kwa kuamua kwamba mimi nimeamua nimfuate Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mkristo ni mimi, sio ukoo wetu. Ukristo haurisiwi. Ndio maana Yesu kuna mahali anasema wawili wamelala pamoja, mmoja atwaliwa mmoja. Wawili wanapika, mmoja atwaliwa mmoja. Kama ingekuwa ni wakurisi, kwa nini aachwe? Kama ni wa mume na mke, kwa nini aachwe? Mkristo ni mimi peke yangu. Yule mke wangu aliyeko huko Tanga na mtoto wangu hawahusu. Wanayakwa? Je, yule malaika alivyokuja kwa ajili ya mwili wa Musa, alimpigia veto na mke wa Musa? Mke wa Musa yuko mbinguni. Kuna mahali kwenye Biblia inaonyesha mke wa Musa yuko mbinguni. Lakini Musa, yule malaika alivyokuja, akamwambia shetani, Mungu na akukemee kwa ajili ya mwili wa nani? Sio wote, sio familia nzima. Kwa hiyo Ukristo wako kama ulikuwa unafuata kwa sababu baba yangu ni Mkristo, kwa sababu mama yangu ni Mkristo, jitafiti ili ufanye maamuzi. Sio unatujazia viti, tunajua tuko wengi, kumbe tuko wachache. Tunataka watu walioamua, ili tukisema iliyo kweli, hata ukisikia uchungu utoki humu, maana unasema linalistahili hili neno. Hivi unafikiria anayesimama hapa anajihubiria yeye? Haya maneno yanakuja kwa ajili yako. Utoke unune useme yule Mweta kanisema mimi, potelea mbali. Kesho napanda Costa narudi. Wewe utaendelea kuumia peke yako? Unajua hivi vitu ni muhimu sana. Tunatafuta haki. Haki yetu haiishii kwenye wanafunzi. Ukikubali tu kuwa mwanafunzi wa Yesu, bado Yesu amesema nao wafanyike kuwa wana. Wafanyike kuwa mwanafunzi anarisi. Mwanafunzi anarisi. Ili uweze kurisi pamoja na Kristo, lazima ufikie daraja ya kufanyika wana. Ndio unapata haki. Haki haiji kwa kuwa wewe ni mwanafunzi, haiji kwa kuwa wewe umemkubali Yesu, haki haiji. Sasa Mungu alikuwepo wakati wa bustani ya Edeni akiongoza mwenyewe, na mimi nimefurahi sana. Kuna neno lilianza uamsho, kuna neno likaja kumtanguliza Mungu, kuna neno likaja Haki imee. Unajua haya maneno ni muhimu sana. Uamsho unahitaji kumtanguliza Mungu. Ndio maana wale wenzetu kabla ya kufanya jambo wanauliza, hakuna mtu wa Mungu hapa atuambie? Hakuna. Kwa nini sisi hatuulizi? Kwa nini sisi hatuulizi? Au Mungu kazeeka? Au sio yule? Maana kwanza unajua yule Musa ni mwanaume. Akamuuliza, we unanituma nikifika wakiniuliza nimetumwa na nani? Kaambia ukifika useme niko ambaye niko. Na we ukiwa hapa lazima uulize, huyu Mungu anaitwa nani? Huyu tunayemfuata hapa anaitwa nani? Ili uwe na majibu ya kusema. Mwemezi ni kea hofu, lakini Mungu ana jina lake. Ana jina lake. Lazima umjue. Kwa hiyo wale watu wa zamani walikuwa na akili. Vita ikitaka kupiganwa wanasema muulize Mungu, tunashinda hatushindi, ili tusitoke kwa hasara. Si ndio? Tunashinda hatushindi, na kama tunashinda tunashinda shindaje? Sasa hivi ndio maana kuna vitu ni vizuri lakini ni vibaya. Tuna promote sana maendeleo ya sayansi na teknolojia, ni vizuri sana, lakini mimi sikushauri uache akili zako uchukue akili za simu. Sikushauri. Yaani we kila kitu unaiuliza simu. Kusonga ugali inakwambia tia maji yachemke, weka unga, koroga koroga. Sasa huko nyumbani kwenu mama yako na baba yako wana kazi gani? Sio utamaduni wetu. Yaani akili yako haifanyi kazi, kila kitu unauliza simu. Kila kitu unauliza simu. Tunatengeneza watu wapumbavu, watu wajinga, watu wasiokuwa na akili. Na wenyewe wazungu hawatumii hiyo. Wanaleta makusudi ili waje waibe madini hapo, ili waje wachukue rasilimali hapo. Tumia akili zako za kuzaliwa. Hata kama utafanikiwa kidogo, tumia hizo hizo. Najua Mungu ndio anayetoa vipaji na vipawa mbalimbali, si ndio? Jana hapa alisimama mtu wa uongozi. Wapo viongozi kwa kusoma na wapo viongozi kwa kuzaliwa, si ndio? Hivyo hivyo wapo wakulima kwa kuzaliwa, wapo wakulima kwa kusoma. Hivyo hivyo wapo matabibu kwa kuzaliwa, wapo matabibu kwa kusoma. Wewe inawezekana kipaji chako ni utabibu, unang'ang'ana ulime, hutapata. Sio kitu chako. Muulize Mungu, mimi natakiwa nifanye nini? Na ndugu yangu aliumwa. Askofu Daudi, hebu simama kidogo hapa. Tukampeleka hospitali bwana. Yule nesi naona alitakiwa awe mwanajeshi. Maana tumefika, manesi ni watu wabaya sana. Mimi unajua naumwa, alafu una sindano unafanya fanya namna hii, vidawa vinaruka kidogo, unavuta. Bwana hatujakaa sana, geuka. Yaani ile suruali haijashuka, kitu kimo ndani. Haijakaa sana. Huyu ni nesi, ni mwanajeshi. Kwa sababu ya shida za kazi sasa hivi, watu wenye vipaji vya wanajeshi wanaenda hospitali. Anakuwa mwalimu, anapiga mpaka anaua. Kwa sababu sio kipaji chake, sio kipawa chake. Sisi tunatakiwa tumuulize Mungu, mimi natakiwa kuwa nani? Mtoto wangu anatakiwa kuwa nani? Ili anavyokuwa anamuandaa humo humo. Sasa huu ni wakati wa Roho Mtakatifu. Huu ni wakati wa Roho Mtakatifu. Hizi ni siku za mwisho tukingojea siku. Aliyepewa heshima kwa nyakati hizi ni Roho Mtakatifu. Unajua Wakristo wengi wanarizika wakinena kwa lugha. Hata wachungaji mnapenda sana kunena kwa lugha. Tena wengine wala sio Mungu. Ukijisikia tu unaanza baba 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 baba. Sio kweli, sio kweli. Kunena mpaka nguvu ije. Kunena mpaka nguvu ije. Na ukinena tupate tafsiri. Ukinena tupate tafsiri. Mimi nikiongea Kidigo hapa itawasaidia nini? Itawasaidia nini? Eti kusanyiko hili hapa nianze kuongea Kidigo itafaa? Kwa hiyo ukinena kwa lugha, Biblia inasema wanene wawili au watatu na tafsiri iwepo. Mungu amesema nini? Na sasa Kitu wanachokipenda watu, kumbe ni ishara. Asema na ishara hizi zitaambatana nao, watanena kwa lugha, si ndio? Kunena kwa lugha ni ishara. Ishara sio kitu chenyewe, au ishara ni kitu chenyewe? Watu wanasema ishara ya mvua, kwani mawingu yakikusanyika mvua imenyesha? Ukiumwa na kichwa asema nasikia ni dalili ya homa. Ni kweli? Homa zote ni kichwa, si ndio maana wameweka vipimo. Sasa tunataka Roho Mtakatifu kihalisi. Kihalisi. Unajua hili ni kanisa tunapokusanyika, lakini mimi ni kanisa. Roho Mtakatifu aanze na kanisa hili, alihubirie kanisa hili, ili nilete kanisa langu liungane na kanisa hili na kanisa hili na kanisa hili, ili Roho Mtakatifu atuhudumie kwa umoja. Unajua yote haya tunahangaika, tunapapasa, tunatafuta utajiri, yote kwa Mungu yapo. Mimi unavyoniona hapa ni tajiri kweli kweli, lakini sina hata baskeli. Ni tajiri kwa nini? Unajua kuna ushuhuda ukiutoa unaweza ukafikiria ni uongo. Tulikuwa na kongamano hapo Ngomeni Tanga siku 4. Na mpangaji wangu siku naondoka naye akaondoka. Nyumba ikabaki haina mtu. Nikamwambia Mungu atalinda, mimi sirudi. Siku 4 nimekaa mpaka kongamano limeisha, hakujaibiwa. Hakuna kilichoguswa. Ni kwa sababu nilijiaminisha kwa huyo Mungu, nifanye yake afanye yangu. Sasa Roho Mtakatifu ni moto, sio kitu watu wanakipenda. Kweli ndio iko hapo. Huko sirini unafanya, Roho anakuambia hapa sipo, unachofanya sicho, unavyoenda sivyo. Hukumu inaanza hapa. Askofu hahitajiki kusema kwamba mchungaji umezini, mchungaji umeiba. Wewe umeshaambiwa na Roho huko huko. Na mwenyewe ukija hapa tukikwambia pita mbele, unatoa sababu. Askofu, unajua leo siko vizuri. Kumbe unajua ulichofanya. Hukumu inatembea ndani yako, moto unatembea ndani yako. Hauhitaji kuambiwa. Hauhitaji kuambiwa. Hiyo itatusaidia tukikubali kufikia kiwango cha kumjua Roho Mtakatifu kihalisi. Mchungaji hata angalia wewe umelala na nani, wewe umekula nini, wewe umelima nini, hata angalia. Ukibeba jembe nikalime bangi, Roho anakuambia usiende, na ukienda utakufa, kwa sababu umeamua kuwa wa Yesu. Lazima tujue agano la Roho Mtakatifu, tujue patano lake. Mungu ni wa utaratibu sana, haendi shagalabagala, haendi ovyo. Mkipatana ibada saa 4 mpaka saa 6, saa 4 mpaka saa 6 Roho anahudhuria ili afanye kazi. Hampo, imekula kwenu. Mkichelewa imekula. Unajua kuna Wakristo wanakera sana. Tumepatana ibada saa 4, anakuja saa 4:30 anajitakasa. Baba, naitia damu ya Yesu. Sisi tumeshaendelea, saizi unaitia damu ya Yesu vipi? Nyamaza kimya, kaa hivyo hivyo. Kama umechelewa, umechelewa. Sisi tulishamleta Roho Mtakatifu atuhudumie mapema. Wewe sasa tembelea baraka yetu, maana ni mzembe. Kwa hiyo sasa hivi Roho Mtakatifu ndio bosi, Roho Mtakatifu ndio kiongozi, ndio anayepeleka haya mambo. Kwa hiyo anahitajika kuheshimiwa sana. Na sasa unajua utajiri wa ndani ni muhimu sana, kwa sababu huo unahatamia utajiri wa nje. Yule mimi wa ndani akishinda anamtiisha huyu mimi wa nje. Sijui naeleweka? Nimesema tuko mimi wawili. Yule mimi wa ndani ana macho zaidi ya mimi wa nje, anaona zaidi ya mimi wa nje. Nyie mnavyoona sio mimi wa ndani anavyoona. Ndio maana hapa dhahabu tunazo lakini hatuoni, kwa sababu mimi wa ndani hajasema. Unajua watu wasema, huyu bwana namna gani? Yesu aliwakuta wanafunzi wanavua, wamehangaika usiku kucha. Sema bwana samaki hamna. Yesu akamwambia shusha kulia. Yesu akamwambia shusha nyavu kulia.
Asema wamevuta nyavu mpaka wameagiza vyombo vingine, samaki walivyokuwa wengi. Ni kwa sababu wale walikuwa hawaoni, wanatazama kwa macho haya, haya yana mwisho, yana upeo. Inawezekana dhahabu iko hapa madhabahuni, iko hapa, lakini tunaitafuta Katoro. Tumeiacha hapa kwa sababu hatuna Tukifanya sawa sawa, yule Roho Mtakatifu, tutafika kwenye maduara, Wasukuma watazuia kwa nguvu za giza, lakini la kwetu Yesu atasema chimba hapa. Na wala hatutaenda hizo mita elfu, sijui mita ngapi. Kwa nini tupate tabu na ni za Bwana? Kwa nini tupate tabu na ni za Mungu? Kwa nini tuteseke? Lakini kikubwa utajiri wetu uanzie hapa. Yule mimi wa ndani awe tajiri. Yule mimi wa ndani awe tajiri. Sasa mimi wa ndani anakuwaje tajiri? Najua tunatoa sadaka, lakini sadaka nyingi tunatoa ni vichache kati ya vingi tulivyo navyo. Si ndio ukweli? Sasa kuna sadaka Ibrahimu alitoa. Ana mtoto mmoja, akaambiwa mtoe, akakubali. Inaitwa sadaka ya Isaka. Sasa nikisema sadaka ya Isaka, msije mkasema huyu mtu anataka tutoe watoto wetu au tutoe mali zetu tufilisike. Sadaka inatolewa kwa moyo wa upendo, uaminifu na furaha. Ndio inayojaa. Sio ndio inayo, sio unakuja hapa una chenchi hapo ya buku mbili. Hiyo sio sadaka, hata usitoe, kaa tu, tulia. Tulia, haijafika, ni kilema hiyo. Ni kilema hiyo. Sadaka inaandaliwa, inasemewa maneno kwamba Mungu kupitia sadaka hii nataka 1 2 3. Ikija hapa ni kutimiliza tu. Na ili ifae sana, na anayepokea anatakiwa awe mwaminifu. Sadaka ni pande mbili, huku na huku. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Maana naweza nikawasema nyinyi afu askofu akajisifu kwamba mimi ambiwa mpokee tu. Hata yeye awe mwaminifu. Maana sio zake. Mungu anakula utukufu wa sadaka. Sasa sadaka zikiwa hazina utukufu zitafaa? Zitazalisha? Zitaleta? Sadaka ikitolewa vizuri inaleta utajiri wa Mungu. Utajiri wa Mungu huku, ngoja niseme kidogo. Mzee anasema Kahama ilikuwa inatisha. Hivi umeona mchawi akijisifia kwa sababu ana magari mengi? Mchawi anajisifia kwa nguvu ya kichawi alionayo. Kwa hiyo watu wa Mungu tunatakiwa tujisifie kwa nguvu ya Mungu tuliyokuwa nayo, sio mali tulizokuwa nazo. Tujaze magari alafu Mungu hayupo. Magari yajae, Mungu hayupo. Tuwe na fedha, Mungu hayupo. Tutakuwa na tofauti gani na Bakhresa? Kwa nini Mungu hakumleta Bakhresa huko? Kwani anashindwa? Mungu anashindwa kumleta Bakhresa? Au Mo, au nani anashindwa? Au viongozi wa serikali Mungu anashindwa kuwaleta huko? Kuna neno kwenye Biblia mimi linanitia moyo sana. Anasema haijapokuwa ni wajinga lakini hawatapotea kamwe. Kwa hiyo Mungu anataka utukufu, hataki sifa ya huyu mimi wa nje, hataki sifa kwamba Mweta anavaa suti sana, hataki sifa kwamba Mweta ana gari kali, hataki sifa kwamba Mweta ana mke mzuri. Havisaidii kitu. Kesho ni kidanja, mke hana maana, gari halina maana, fedha hazina maana, vyote vimeishia hapa hapa. Lakini leo tunasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hivi unafikiria Ibrahimu anasikia sifa kiasi gani hapo alipo? Kutajwa kwamba huyo Mungu mnayemtegemea ni wangu. Huyo Isaka anajisikiaje? Huyo Yakobo anajisikiaje? Wewe unataka tu usifiwe kwamba nabadili suti asubuhi, mchana na jioni. Zinaisha, kesho kutwa kitambi kikiongezeka, suti haikutoshi. Ina faida gani? Ina faida gani? Kwa hiyo tutafute nguvu za Mungu. Tutafute nguvu za Mungu kwa kadri tutakavyoweza. Anasema vita vyenu si katika damu na nyama. Ingekuwa vita vyetu ni mambo ya nje, tungenunua nyuklia kanisani hapa. Si ndio? Kwamba bwana shetani akija tumpige nyuklia. Eti Esgadi upo? Hebu Esgadi simama pale ulipo. Unajua hayuko Esgadi.
Esgadi bwana ana kaka yake, ana shemeji yake ni mchungaji. Akawa anakemea pepo. Akawa anakemea pepo, toka, toka, toka. Kumbe jana yake mchungaji amelala kona. Mchungaji amelala, kapiga kelele, pepo lamwambia hata wewe, hata wewe unasema jana ulitoka wapi? Wewe si mwenzetu. Wewe si mwenzetu. Kumbe pepo na lenyewe linajua. Hivi unafikiria shetani anahangaika na watu walioko baa saizi? Eti shetani anahangaika na watu walioko guest saizi? Shetani anahangaika na wewe unayemtafuta Mungu. Sasa ili ufanikiwe, mtafute Mungu kwa bidii. Na Biblia imemaliza maneno. Anasema Roho anamtumia mtu kwa kadri ya nguvu ya kiroho iliyoko ndani yake. Yaani wewe ndiyo utaweza kumshusha Mungu kwa viwango vikubwa ikiwa kiroho uko sawasawa. Sasa wewe una kilo 1 umshushe Mungu wa kilo 30. Inawezekana? Ndio unakesha na pepo hapo katika jina la Yesu. Pepo linakuangalia tu. Hamna kitu hapo. Hamna kitu hapo. Unajua Yesu yuko mara tatu. Yesu yuko Yesu aliyezaliwa na kukua, si ndio? Yuko Yesu aliyefanya kazi mpaka kufa, na yuko Yesu aliyefufuka. Akasema nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Tunamtaka huyo. Tunamtaka huyo. Tukiwa na hiyo mamlaka, usema pepo toka, wala usipige kelele, wala usiongee, toka polepole utafute kwa kwenda. Najua kazi ya Mungu inatakiwa isiwe ya kuchosha, iwe ni ya kufurahisha, iwe ni ya kuchangamsha, iwe ni ya kupendeza. Maana huyo Mungu tunayemtegemea si wa kawaida, si wa kawaida. Unajua kuna waliofika ngomeni hapo, si ndio? Kuna waliofika ngomeni hapo. Tulijenga, tukajenga, tukamaliza, tukawa na haisi, tukawa na magari, tukawa na kila kitu. Akanyanyuka Farao asiyemjua Yusufu, akatunyang'anya kila kitu. Tukataka kupambana naye kwa akili, kwa akili. Lakini kwa sababu tunamwabudu Mungu aliye hai, Mungu akasema wacheni hivyo vitu. Wacheni. Unajua mnaweza mkafikiria ni utani. Miongoni mwa watu waliotumiwa na Mungu ni Askofu Mwemezi. Akasema wanangu, ikiwezekana acheni. Na sisi tukatii, tukasema tunaacha. Mungu akatengeneza njia, tukapewa kiwanja kikubwa kuliko cha kwanza. Ni mwezi wa 9 tarehe 20 naikumbuka, tunafukuzwa. Nawaambia wenzangu, kufikia Disemba mkesha wa mwaka mpya tutafanya kwenye kanisa jipya. Wakasema acha utani, hela hakuna. Nawaambia kanisa naliona. Kanisa naliona. Tumeabudu kwenye mabati labda mwezi mmoja tu. Mwezi mmoja tu. Kweli Disemba tarehe 30 tuko kwenye kanisa jipya. Haijalishi lilikuwa na mavumbi, haijalishi lilikuwa namna gani, lakini kwa sababu tulitii,